Karibu ya channel hapa Jepson Paul TV, na leo tutakwenda kufanya uchambuzi wa riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie. Kwanza kabisa kama bado hujatazama vitabu vingine vyote nishaviweka vipo katika channel hii hapa ya Jepson Paul TV. Kuna vitabu kama Takadini, Ngoswe, Kilio Chetu, hata Orodha, vyote nimeshaviweka. Ni wewe tu ni kupita na kuchukua vyote. Kupita na kuchukua vyote. Naomba tuwe pamoja katika uchambuzi huu wa Watoto wa Mama Ntilie tunakwenda kuanza hivi punde. Kwa jina mimi naitwa Jepson Paul. Basi naomba tuanze kabisa. Kuna riwaya, jina la riwaya inaitwa ni Watoto wa Mama Ntilie. Mwandishi ni Emmanuel Mbogo. Tukianza na utangulizi kabisa, naweza nikasema Watoto wa Mama Ntilie ni riwaya iliyotungwa na mwandishi maarufu wa riwaya tamthilia Emmanuel Mbogo na kuchapishwa na Heko Publishers Limited mwaka 2002. Ni riwaya inayochambua kwa kina adha wanazopata watoto wa mama ntilie wamepokaa mjini, huku wakifanya biashara ya kuuza vyakula ili kutafuta chochote cha kuwawezesha kutunza familia zao. Mwandishi hapa anatueleza kuwa wakina mama hawa wanaishi maisha magumu, watoto wao ambao wangeweza kuwasaidia hapo mbeleni hawapati elimu kutokana na kukosa mahitaji muhimu ya shule. Matokeo yake wanajiingiza katika matendo maovu ikiwa ni pamoja na matumizi ya madawa ya kulevya, uvutaji bangi na ujambazi. Tukianza kabisa kuchambua, kama bado hujakisoma kitabu basi unaweza kusubscribe hapa ili muda wote nikiweka hata movie yake uweze kuitazama. Ila leo tutafanya uchambuzi tu. Kwanza kabisa kama bado hujapitia kitabu kile, ni kitabu ambacho kinaonyesha, ambapo tunaonyesha kwamba Ngoswe, ambacho kinaonyesha kuwa kwa nimekosea kidogo, nimechanganya mambo. Ambacho kinaonyesha kuwa watoto watatu alikuwa ni Peter na Zita na Kulwa walikuwa wamefukuzwa shule kisa ada. Basi wamekuja nyumbani hawana ada, na baba wao alikuwepo yupo yupo tu. Basi wamekaa pale wametulia tu nini, hawana kazi, wamesubiria ada. Basi mwisho wa siku wakakosa kabisa ada. Mwisho wa siku wakajiingiza kwenye mambo magumu kabisa ambayo yalipelekea kifo kwao. Tukianza kabisa na maudhui, Mama Ntilie ni riwaya ambayo imesheheni maudhui ambayo ni ya kimsingi, yanazungumzia maisha ya mama ntilie na familia zao kama sehemu ya walalahoi waishio katika miji na vitongoji mbalimbali hapa nchini. Tukija kama tulivyosema katika riwaya hii, mwandishi amejadili dhamira mbalimbali na kutoa ujumbe mzito katika jamii, na dhamira hizo ni kama zifuatazo. Kuna dhamira zilizojitokeza katika riwaya hii ni kama vile swala la umaskini, elimu, mapenzi, malezi, ujambazi, nafasi ya mwanamke, ulevi na pombe na kadhalika. Dhamira zilizojitokeza katika riwaya hii ni kati ya hizi. Kuna ya kwanza kabisa, umaskini. Hii ni swala ambalo limeongelewa kwa kiasi kikubwa katika riwaya hii. Takriban wahusika wote waliozungumzwa katika riwaya hii ni maskini. Tukimwangalia mama ntilie na familia yake, tunaona kwamba katika familia hii maisha hayawezi kwenda bila mama ntilie. Hayawezi kwenda bila mama ntilie kwenda kwenye biashara zake za kupika chakula katika genge lake la urafiki, ukurasa wa 14. Kilichopatikana kuishia tumboni. Ni umaskini huu pia uliwakabili Doto na Kulwa, watoto mapacha walioachwa yatima baada ya wazazi wao au walezi kufariki, ukurasa wa 54. Ni hali hii ya umaskini inawakabili Doto na Dani kwa kufanya wizi ambao uliwagharimu maisha yao yote. Pamoja na mipango mizuri ya serikali katika kuondoa umaskini, Mbogo anatueleza kwamba hakuna jipya, bado watu Wanaishi katika lindi la umaskini ambayo ilidhihirishwa na wahusika Kulwa na Doto, Peter na watu wengine wakubwa na watoto wanaopigana na vikumbo kule dampo. Mwandishi anasema watu waliosongamana kupigania mchele, wengine walikuwa na vikapu, wengine na magunia. Tukija dhamira nyingine ya pili ambayo ni swala la elimu. Elimu ni kitu muhimu kwa watoto kama taifa linalotaka kuendelea. Hapa watoto kutokana na familia maskini bado hawana uhakika wa kupata elimu. Licha ya porojo, mwandishi anawasaili watoto wa shule ya msingi Makulumla na mwalimu wa mkuu Chikoya. Mwandishi anasema wote ambao hamna ada na sare za shule ni sizione sura zenu bila ada na sare, waambie wazazi wenu hivyo. Ukianza ukurasa wa kwanza kabisa. Hapo tunaona kuwa kumfukuza mtoto shule eti kosa hana ada na sare za shule ni kumnyima mtoto haki yake ya msingi ya kusoma. Mwandishi anatueleza kuwa Peter alipenda sana shule. Pamoja na kufukuzwa shule alijitahidi kutafuta ada na sare za shule ili kuweza kurudi shuleni. Hata hivyo ndoto zake hazikutimia, umaskini ulimkaba mpaka akashindwa kufurukuta. Tukija swala la tatu ni swala la malezi. Dhamira ya tatu, swala la malezi. Riwaya hii imejadili swala hili kwa kina kwa kutumia wahusika Musa, Dani, Doto na Kulwa, Peter na Zita. Hapa mwandishi anaonyesha kuwa umuhimu wa kuwa wazazi wote wawili. Musa katika riwaya hii hana baba, kurasa 17, amelelewa na mama tu. Hali kadhalika Dani. Hali hii ni ambayo ni mbaya zaidi kwa Doto na Kulwa, kwani hawana wazazi wala walezi. Mambo ni tofauti kwa watoto wa mama na ntilie Zita na Peter, pamoja na maisha duni wanaoishi katika kujiingiza katika uovu iliyopelekea wao kujiingiza katika uovu kutokana na malezi walioyapata. Tukija nyingine, dhamira ni nafsi ya mwanamke katika jamii. Mwandishi wa kitabu cha Watoto wa Mama Ntilie amechora mwanamke kama ni muhimili wa kiuchumi ya kijamii katika familia. Mfano ni Mama Zita na Peter alikuwa akiuza chakula na kuweza kuwahudumia watoto wake. Kwa wale wanawake walioajiriwa katika kazi na kijungujiko na pengine zinazowadhalilisha kama vile ni uuzaji baa, kazi anayoifanya Zainabu. Ni ukweli usiopingika kwamba asilimia kubwa ya wafanyakazi wa baa ni wanawake. Hapa mwanamke amesawiliwa kama watu wenye huruma na roho ya upenda kutoa msaada. Wanawake watatu wametumiwa na mwandishi kujadili swala hili kama Jane rafiki yake na Mama Kulwa. Huyu anawahurumia watoto wa marehemu na anawatunza hadi kifo chake. Mwingine ni Kulwa aliyemhurumia Peter wakati Doto amempiga, na mwenye huruma ni Zainabu. Swala lingine ni swala la ulevi, ambapo dhamira hii pia imejitokeza katika riwaya hii ya Watoto wa Mama Ntilie. Mwandishi ameeleza habari za mzee Lomolomo, mlevi wa chang'aa, mataputapu na gongo, ukurasa wa 17, wa 70, wa 71 na 72, ukurasa wa 10. Hapa kwa kutumia mzee Lomolomo, Emmanuel Mbogo anasawiri barabara jamii ya Tanzania kuwa badala ya kuthamini familia na kazi wao wanaendekeza pombe, wizi, ujambazi na biashara ya madawa kulevya. Dhamira nyingine hapa mwandishi anaeleza jinsi wizi, ujambazi na biashara ya madawa kulevya ilivyoharibu watoto vijana wengine. Wamechorwa katika kukimbilia vitendo hivi vichafu kama suluhisho la umaskini unaowakabili. Mfano, Dani kwa kukosa malezi anaamua kujiingiza katika wizi. Ukisoma kurasa sana. Mwingine Doto na dada yake Kulwa walifanya mpango wa kwenda kuvamia duka la Nentula, ukurasa wa 40. Wahusika wengine waliojihusisha na mambo ya wizi na ujambazi ni Doto pamoja na Kulwa. Matokeo ya ujambazi huu yalipelekea kuuawa kwa Dani na Doto. Mwandishi anatueleza namna walivyouawa. Pa pa, bastola ililia. Mlinzi Simango alifyatua bastola. Kivuli cha juu kilichotoa ukelele wa uchungu, kikadondoka chini. Kivuli chini hakikuzubaa, kilitumia mbio kama swala. Cha Wapi? Simango alilenga pa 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 mara tatu. Kulwa alisikia tena sauti ya uchungu. Ah! Mapenzi, swala la mapenzi. Mhusika Peter ndiye anayewakilisha dhamira ya mapenzi ya kweli dhidi ya binti Kulwa. Hapa pamoja na misukosuko iliyopata Peter toka kwa dada yake Zita, Peter hakusita kuonyesha dhamira yake ya kumsaidia Kulwa. Tungoje mama arudi, lakini siwezi. Hatuwezi kumfukuza tukamwacha ateseke tu huko mitaani. Kurasa wa 65. Migogoro iliyojitokeza, migogoro kadha imejidhihirisha katika riwaya hii, hivyo si msingi sana ikilinganishwa na kazi nyingine za mwandishi kama vile Tone la Mwisho, Ngoma ya Ngwana Marundi, Giza Limeingia ambazo ni tamthilia. Migogoro takribani yote ni ya kina, si ya wao kwa wao. Mfano, kuna migogoro kati ya Doto na Peter, migogoro kati ya Zita na Kulwa. Mwandishi pia amefaulu kujenga mgogoro wa kinafsi. Kulwa anachora akiwa na mgogoro wa nafsi. Anawaza juu ya maisha yake, ya namna alivyokosa mapenzi ya wazazi baada ya kuwaona watoto wawili wakipita na mama yao. Tuje katika swala la mafunzo na maadili. Mwandishi wa Watoto wa Mama Ntilie ni mwalimu na mwandishi wa jamii. Kwanza tunapata ujumbe kwamba uhalifu haulipi mema. Ndivyo ilivyotokea kwa wahusika Dani, Doto na Musa na Peter. Wahusika Dani na Doto na Peter wanapoteza maisha, Musa, Peter wanaishia jela. Pili, tunapata ujumbe kwamba si vizuri kuwafukuza baba yao. Zainabu, msichana rafiki na jirani wa Mama Ntilie. Musa ni mmoja wa wanafunzi waliofukuzwa Makurumla. Muundo. Visa katika riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie vinaelezwa kwa namna ya kurukiana. Mtindo. Mwandishi ametumia zaidi nafsi ya tatu, umoja na wingi. Huu ni mtindo wa kawaida uliozoeleka. Aidha, kuna matumizi ya nafsi ya kwanza, ya pili katika vipengele vichache tu vinavyotumia dialojia. Aidha, mwandishi ametumia mtindo wa kifasihi kimsimulizi kimtindo ambao unajitokeza katika matumizi ya nyimbo mbalimbali. Matumizi ya lugha. Riwaya ya Mama Ntilie imeandikwa katika lugha ya moja kwa moja na inayoeleweka kwa walengwa. Mandhari. Watoto wa Mama Ntilie ina mandhari ya jiji la Dar es Salaam, mitaa ya jijini, mfano Kisutu, kiwanda cha Urafiki, Manzese, shule ya msingi Makurumla, dampo la Tabata na kadhalika. Ni kwamba kwa wasomaji waliokushafika jijini Dar es Salaam watakuwa wanapata picha ya maeneo hayo. Kufikia hapo mimi sina la ziada kwa uchambuzi huu. Basi tuendelee kuwa pamoja kuangalia kile kinachofuata. Kwa kile kinachofuata tuweze kuwa pamoja kwa kile kinachofuata. Kwa mimi sina la ziada. Asante kwa pamoja. Usisahau kusubscribe na uendelee kutazama video hii hadi hapo itakapofika mwisho. Jina langu naitwa Jepson Paul. Tutazame kinachofuata.
Mila na desturi zilizopitwa na wakati. Mila zilizopitwa na wakati. Mila na desturi zilizopitwa na wakati. Riwaya ya Takadini imeelezea namna jamii za Waafrika walivyowakandamiza au kuwanyanyapaa watu waliozaliwa na ulemavu. Katika kitabu hiki ndio utaweza kuona jinsi gani ambavyo Waafrika wamekumbatia sana mila na desturi za zamani katika kuwanyonya. Sekai na Baba Chivero ndio waliobaki kuwa wazazi wa marafiki wa kweli maishani mwake. Je, Zeruzeru ni Sope? Zeruzeru au Sope hakuwa na haki ya kuishi kama jamii yake ilivyoamini? Hayo ni swali ambalo unaweza kujiuliza. Je, Zeruzeru hana nafasi katika ujenzi wa jamii mpya kama walivyo watu wengine? Takadini katika maisha yake anatupatia majibu ya maswali yote haya. Takadini kama Zeruzeru aliweza kufanya shughuli mbalimbali kwa umaridadi kama watu wengine au hata kuwazidi watu wasiokuwa na ulemavu. Takadini alionyesha kuwa Sope ni mtu kama walivyo watu wengine na kwamba wana hisia na haki za kupenda au kupendwa. Takadini aliangukia katika penzi la dhati la Singai. Walifanikiwa kupata mtoto ambao hakuwa Zeruzeru. Kwa nini Zeruzeru wauliwe? Kwa nini Zeruzeru watengwe? Kwa nini Zeruzeru wadharauliwe? Kwa nini Zeruzeru wavuliwe utu wao? Hakuna sababu ya msingi inayoweza kuhalalisha unyama wanaotendewa walemavu wote. Ni baadhi ya mila na desturi ndizo zimejaribu kuhalalisha hayo kwa muda mrefu. Jamii sasa inabadili mtazamo wake kuhusu Zeruzeru na walemavu wote wanalindwa na kupewa fursa sawa na wengine ili utu na heshima zao ziweze kutambuliwa na kuzingatiwa na jamii nzima. Tunaanza na pitio la kitabu. Hapa sasa ndio tunaanza kupitia kitabu. Sehemu ya kwanza tunapata familia ya mzee Makwati. Mzee Makwati na wake wanne, ana wake wanne na wote aliwapenda sana. Mke wa kwanza alikuwa ni Sekai, wa pili aliitwa Pindai, wa tatu Dadlai na mwisho ambaye alikuwa ni mdogo kuliko wote aliitwa Lambizoai. Katika familia hii wake wa mzee Makwati wanaonekana wakibaguana wenyewe kwa wenyewe na pia wanakuwa wanaelewana. Tuendelee. Kama tulivyoona.
Analiona kitendo kile, anaona kitendo kile ni cha ajabu kwa kubeba mtoto mchanga katika mwili wake wa ujauzito. Anajiuliza, je, mtoto huyu atakuwa wa kike au wa kiume? Atakuwa na kasoro mbaya au zaidi? Kiumbe hicho kitakuwa binadamu au la? Maana ameshawahi kusikia kuhusu wanawake waliojifungua juu ya ujauzito ule. Sekai anatabiri juu ya ujauzito ule kuwa ni wa mtoto wa kike, lakini mzee Makwati anakuja juu na kumwambia mkewe kuwa yeye hahitaji tena mtoto wa kike bali anahitaji mtoto wa kiume. Hivyo Sekai anamhakikishia mumewe kuwa mtoto huyu atakuwa wa kiume na tena shupavu kama mzee Makwati mwenyewe. Pia tunaona juu ya msimamo alionao mzee Makwati alipokuwa akimwambia mkewe kumuuliza, je, wewe sio mke wa kwanza wa penzi la kweli vipi? Aibu yako isiwe yangu pia? Je, sio mimi niliyesimama imara kati ya wazazi wangu na wewe kwa miaka hii yote? Na mkewe akajibu, natambua hili sana, maana umenipigania nao kwa muda mrefu. Nao ulikataa kunirudisha kwetu, maana hapo sina dada wala kuchangia naye mkeka. Nashukuru sana mume wangu kwa kunifichia aibu yangu. Tukija katika sehemu tuseme ukurasa wa pili sura ya pili, ambapo kichwa cha habari ni furaha kubwa kwa Sekai. Hii ni baada ya kujifungua. Muda wa mwisho wa ujauzito wa Sekai ulikaribiana, ndipo rafiki yake mke mwenza Pindai na anamsaidia kazi ya nyumbani Amapendizai. Ni mzee aliyekuwa kipenzi cha Sekai na aliweza kuwa karibu sana na mke na Sekai mpaka alipokaribia kujifunga. Sekai alipata maumivu makubwa ya uchungu kuliko maumivu yote aliyowahi kuyapata. Baada ya maumivu hayo, lakini alitarajia kuwa na furaha kubwa siku chache zijazo. Hatimaye Sekai alijifungua mtoto wa kiume. Taarifa ilipelekea furaha kubwa kwa mume wake Makwati. Lakini mtoto aliyezaliwa aligundulika kuwa ni sope au zeruzeru. Na hata Sekai aligundua hilo, na ndipo Sekai anaonyesha kuwa ana uoga juu ya mtoto yule, lakini kwa upande mwingine anaonyesha ujasiri wake kwa kusema lazima mtoto aishi, maana nimesubiri muda mrefu na nimeshateseka sana juu yake, hivyo mtoto huyu ni wangu na wala sitamwachia mtu. Ambuya alimwambia, hujui ulisemalo, hivyo usihofu, maana uzazi umeshafunguka na watafuata watoto wengine. Mzee Makwati anapata taarifa juu ya mtoto aliyezaliwa kuwa ni sope, naye anaonyesha kuchukizwa na kiumbe hicho na alihoji kwa mkewe katika hali ya maswali mfululizo, mfano huwa ni uchawi au ni laana ya mizimu, na kwa nini huyo sope ungali nasi? Maswali haya yalimtatiza sana katika kuyajibu, na ndipo mzee Makwati alitoa suluhisho kwa kusema wazee ndio watatoa suluhisho kwa la kuwepo au kutokuwepo kwa mtoto yule. Mganga mashuhuri aitwaye Zedizo anashirikishwa katika kutatua tatizo lile la mtoto ambaye ni sope. Sura tatu tukipitia pitia hapa, ambapo kichwa cha habari tunaweza tukasema kinaweza hata gumzo dhidi ya mtoto wa zeruzeru. Kuzaliwa kwa mtoto wa ajabu pale kijijini kulizua gumzo kubwa, na habari kuhusu mtoto huyo zilienea na kwa haraka kijiji hapo, hivyo kila mtu alishikwa na butwaa. Wakimeza na Sekai walimkejeli kwa maneno mabaya na wengine walionyesha chuki zao, lakini ilikuwa tofauti kwa Pindai ambaye alionyesha upendo kwa mke mwenza huyo. Pindai na Pedzisai walimtembelea Sekai na waliweza kujadili mambo mbalimbali zikiwemo mila na desturi za hapo kijijini. Pia waliweza kumnunulia Sekai ili kumuuliza Sekai kwa nini aliendelea kuwa na mtoto yule, na hivyo walimweleza kuwa alikuwa akipinga mila na desturi zao hapo kijijini, na kutojulikana kwa ufumbuzi wa mtoto yule kulimpelekea Sekai kuwa na mawazo mengi yasiyo na kikomo. Hata mzee Makwati pia naye alikuwa na mawazo mengi juu ya mtoto yule aliyezaliwa akiwa sope. Mzee Makwati anakasirika kwa kuona mtoto yule aliye sope na anamshutumu kuwa mke wake labda ametembea na mwanaume mwingine, hivyo amevunja mila na desturi zao. Sekai Jina ambalo hakuwahi kulisikia mahali popote pale. Takadini maana yake ni sisi tumefanya nini. Jina hili lilisawiri vyema mambo yote yaliyomtokea Sekai wakati wa uzazi wa mwanae, na huu sasa wenye hatari zaidi kwake. Tunakuja hatua ya nne ambao ni sura ya nne ambayo tunasema ni safari ya Sekai. Alfajiri na mapema Sekai alianza safari yake na kimya kimya kutoka kibandani kwake. Alimchukua mwanae Takadini na vifurushi alivyoviandaa kwa ajili ya safari bila kusahau mkuki na ngao. Sekai alivuka milima na mabonde na tambarare akielekea asikojua. Kijiji alichotoka Sekai aliacha gumzo kubwa juu yake, ambapo wengine walisema labda alikwenda kujinyonga au amekwenda kujitosa majini. Habari za kutoweka kwa Sekai zilienea kijiji kizima, na ndipo Mtemi Zvedi aliitisha mkutano ili kujadili ni wapi alokwenda Sekai, na ndipo Mtemi alitoa agizo la kumtafuta Sekai popote pale kuzunguka kijiji chote. Katika safari yake Sekai anakutana na mzee Chivero na anamueleza mkasa wote uliompata, lengo la yeye kutoroka. Mzee Chivero anamkaribisha Sekai katika kijiji chake na kumtambulisha kwa mtemi wa kijiji aitwaye Masasa. Katika kijiji waliweza kumjadili Sekai na mtoto wake, ingawa ilikuwa vigumu kumkaribisha Sekai katika kijiji chao, lakini hatimaye walimruhusu. Mzee Chivero ndiye aliyekuwa mlezi mkuu wa Sekai na mtoto wake. Tunakuja sura ya 5, maisha mapya ya Sekai. Ujio wa Sekai katika kijiji kile kipya ulikuwa gumzo kijiji chote. Wazee wa kijiji walikutana na kuweza kumjadili mgeni huyu aliyeingia katika kijiji chao. Wazee hao waliongozwa na Mtemi Masasa. Kulikuwa na imani zilizofuatiana juu ya ujio wa Sekai na mtoto wake, maana walijiuliza maswali mengi pasipo kupata majibu sahihi. Na hatimaye walifika tamati na wote walikubaliana kutomfukuza mgeni huyo, maana mizimu ya kijiji hapo ilipinga na kumfukuza mgeni yote atakayeingia kijijini hapo. Kinyume na hivyo kungepelekea laana kubwa toka kwa mizimu ya hapa kijijini. Matumaini ya kuishi kwa Sekai na mtoto wake aliyekuwa zeruzeru yarejea upya baada ya kukabiliwa na mzee wa kijiji kuishi katika kijiji kile alichofikia. Sekai aliweza kujengewa makazi yake pamoja na mwanaye na kujishughulisha na shughuli zote za uzalishaji kama wanakijiji wengine. Baadhi ya wanakijiji walimtenga Sekai na mtoto wake, hasa upande wa wanawake wenzake, lakini hii halikuwa tatizo kwake, bali yeye alifurahi maisha mapya na yeye matumaini aliweza kumshukuru sana mzee Chivero kwa usamaria wake wa kumsaidia yeye na mtoto wake ambaye ni Zeruzeru. Tukija sura ya 6, anasema Sekai anapata rafiki. Sekai alikuwa na mwanamke mchapakazi na hodari kama wanawake wengine hapo kijijini. Mzee Chivero alipata msaada mkubwa kutoka kwa Sekai kwa kufanya shughuli za nyumbani, kwa mfano kuandaliwa chakula. Sekai alikuwa mpweke na mwenye huzuni, maana wanawake wenzake walimtenga, na mbaya zaidi alipokuwa akitoka shambani, njiani alikuwa akikutana na wanawake wenzake, wanawake wajawazito. Hawakupenda kupishana naye, na punde walipomuona wajifunika mikono yao usoni au warudi nyuma, ili mradi tu wasikutane uso kwa uso Sekai. Mzee Chivero alitambua hilo na hivyo alikwenda kuomba msaada na ufumbuzi wa tatizo hilo kwa Mtemi Masasa. Ndipo Mtemi alimruhusu Mzee Chivero amchukue Tendai ili amtambulishe kwa Sekai ili awe rafiki yake. Tendai alikuwa ni mzee wa mwisho mdogo wa Mtemi Masasa. Mzee Chivero alimtambulisha Tendai kwa Sekai. Hatimaye Tendai ndiye aliyekuwa rafiki mkubwa wa Sekai na waliweza kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kijamii. Takadini sasa alifika umri wa kuweza kukaa na hata kutambua ipasavyo mama yake. Tendo hili lilimuongezea furaha na matumaini makubwa ya Sekai. Tukio la ajabu lamtokea Sekai. Hii ni sura ya 7. Siku moja alikuwa akirejea nyumbani toka shambani njiani, aliona vijana ambao walikuwa wakilina asali. Ghafla kundi la nyuki lilimvamia na ndipo Sekai alimtupa mtoto kichakani na yeye alijitosa majini ili kunusuru maisha yake pamoja na mwanawe. Sekai alifika na kuokoa maisha yake na mtoto pia, ingawa walipata maumivu makubwa ya kuumwa na baadhi ya nyuki. Mzee Chivero alipata taarifa hizo na aliweza kutoa msaada wake kwa kuwatibu na alitumia dawa za mitishamba, na hatimaye Sekai na wanawe walirejea katika afya yao ya kawaida kama ilivyokuwa awali. Lakini kwa Takadini haikuwa hivyo, kwani alidhurika sana na aliweza kupata kilema cha maisha katika mguu wake ambacho kilitokana na kutupwa kichakani na mama yake katika harakati za kunusuru maisha yake. Huzuni kubwa alimjia tena Sekai na aliwaza mengi juu ya mtoto wake. Pia alipatwa na uchungu na alijiuliza maswali mengi, kuhisi ameikosea mizimu yao kwa yeye kutoroka kijiji kwake. Lakini Sekai alijikaza na aliamini kuwa yeye ni shupavu na yote hayo aliwachia mizimu hiyo. Muda mfupi alirejea katika hali yake ya kawaida kama alivyokuwa awali. Maisha ya Takadini. Hii hapa ni sura ya 8. Takadini alikuwa na furaha kubwa bila kujali hali yake wakati huo. Alianza kutambaa kwa kuvuta mguu mbovu wa kushoto. Pia Takadini alitaabika sana wakati wa mwanga mkali wa joto la jua lilimuumiza kiasi ambacho shingo yake ilimea michubuko. Kwa penzi ya mzee Chivero, Tendai na mama yake, Takadini alijiona ametimia, kwani waliongea naye wakacheza naye na akamfanya ajisikia anapendwa na wenye furaha. Takadini alitengwa na watoto wenzake, pia walimdharau kwa kumwambia yeye alikuwa ni sope na tena amelaaniwa. Mzee Chivero alipokuwa akielekea msituni aliongozana na Takadini huko msituni. Alifundisha jinsi ya kufahamu dawa za mitishamba na matumizi yake mbalimbali. Takadini alionekana kuwa ni mtoto mwelevu mwenye kupenda kufahamu mambo mbalimbali. Siku moja Takadini alihuzunika sana pale alipoambiwa na watoto wenzake kuwa yeye ni sope tena amelaaniwa. Ndipo kitendo kile kilimfanya Takadini akose raha kabisa. Mzee Chivero na mama yake walimfariji Takadini. Ndipo Mzee Chivero alimfariji kwa kumwambia mbuyu sio mwembamba na mzuri kama miti mingine, lakini imara unaishi maisha marefu kuliko miti yote msituni, na ni mti mwenye matumizi makubwa. Hivyo Takadini alipofikiri akajilinganisha na mti ule, kama alivyotofautiana na miti mingine ndivyo yeye alivyotofautiana na wengine. Akaongeza kumwambia, hakika wewe ni wa kipekee na ndiyo maana upo tofauti nao, lakini bado hawajui kuwa wewe ni pekee kiasi gani. Siku moja mzee Chivero alimletea Takadini mbwa ambaye alikuwa ni rafiki sana wa Takadini, hasa alipokuwa akienda msituni peke yake. Mzee Chivero alitambua kutokuwa na Takadini siku zote maishani, hivyo mbwa yule angekuwa mlinzi mkubwa wa Takadini. Mbwa huyo aliitwa Shumba. Takadini alipenda sana kusikiliza hadithi mbalimbali zilizokuwa zikisimuliwa na mzee katika dale kama vile Tsulo mwenye busara. Takadini alipofikisha miaka 13, hali ya afya ya mzee Chivero ilidhoofu na alianza kukohoa muda wote. Ndipo alianza kumwagiza Takadini dawa za kumletea toka msituni, na Sekai aliendelea kumtunza vyema. Takadini alijifunza kutabiri kwa kutumia mifupa na kujua sifa mbalimbali za miti shamba ambao mzee Chivero alikusanya maishani katika kutibu maradhi mbalimbali. Katika kijiji hicho kulitokea na matukio makubwa mawili. Kwanza ni sherehe ya mavuno ambayo iliambatana na upigaji wa mbira na pia watu hucheza wakubwa kwa watoto, wanaume na wanawake. Takadini alivutiwa sana na upigaji mbira, lakini aliwaza ni nani atakayemfundisha maana alikuwa hana rafiki. Lakini hakukutana na tamaa, ndipo akamweleza mzee Chivero. Mzee Chivero aliahidi kumtafutia mtu atakayemfundisha. Tukio la pili katika kijiji hicho ni kutokea kwa mvua kubwa na kufariki kwa wazee maarufu kijiji hapo. Alianza kufariki Mtemi Masasa ambaye alikuwa kiongozi wa kijiji kile, na ndipo akafuata mzee Chivero ambaye alikuwa mganga mashuhuri kijijini hapo. Wanakijiji wote walihuzunika sana. Sekai na Takadini walihuzunika sana baada ya kuondokewa na mzee Chivero, ambapo alikuwa ndio mlezi wao na mwenyeji wao mkuu. Baada ya miezi kadhaa, Sekai na wanaye Takadini walirejea katika hali ya kawaida na kuendelea na shughuli zao za kila siku. Maisha ya Takadini baada ya kifo cha mzee Chivero. Ulipita mwezi baada ya kifo cha mzee Chivero, ndipo siku moja mcheza mbila maarufu, hii mbila ni kama tunaweza tukasema kama vile ni mziki fulani hivi. Yes, mziki fulani. Tunaendelea. Ndipo siku moja mcheza mbila maarufu alitembelea Sekai na kumfahamisha juu ya ujio wake pale nyumbani kumfundisha Takadini kupiga mbila, kwani aliagizwa na mzee Chivero kabla hajafariki. Takadini aliitwa na akaelezwa na baba kutukwa kuhusu kumfundisha jinsi ya kupiga mbila. Takadini alifurahi sana na muda mfupi alianza mazoezi, hatimaye alikuja kuwa hodari Wa kupiga mbila. Mzee Kutukwa alikuwa ni mzee mwenye busara, kwani alimpenda sana mtoto yule aliye mpweke na alimsaidia sana. Wakati siku moja aliwaza kumsaidia Takadini, ndipo alimtengenezea mti mzuri ambao ungemsaidia Takadini wakati wa kutembea, kwani hapo mwanzo alipata shida kutembea kwa kurukaruka. Takadini alijawa na furaha baada ya kukabidhiwa mti ule. Alianza kutembea kwa haraka sana na huku akiwasalimu rafiki zake njiani, na wao walimshangaa sana. Furaha na shukrani vilimjia Takadini katika nafsi yake, na ndipo alichukua mbila akaanza kupiga huku akiimba wimbo mpya ambao ulimjia kama taswira akilini mwake. Nawashukuru baba yangu na washukuruni baba zangu Chivero kwa kunikamilisha, kwa kunipa furaha, kwa kunijaza moyo wangu kwa mziki na amani. Sekai alivutiwa sana na wimbo huu uliokuwa mpya masikioni pake, hivyo naye alishukuru mizimu kwa furaha alionayo. Tuje katika sehemu nyingine ambayo ni tukio la kusikitisha lilotokea kijijini pale. Miezi 6 ilipita baada ya Takadini kuanza kupiga mbira. Vijana wote wa kijiji kujishughulisha na uchungaji mifugo yao, na pindi wapo mchungani huonyesha ubabe wa kupigana ili kujua nani zaidi. Ilikuwa ni tofauti na siku zote, hivyo waliendekeza mchezo wao kama kawaida. Kumbe siku hiyo walitokea simba mkubwa na akamla ng'ombe mmoja ambaye ni Maksai. Kitendo hicho kiliwasikitisha sana wanakijiji, hivyo walijawa woga dhidi ya simba huyo. Wanakijiji wanapanga kuingia msituni ili kumsaka simba huyo, na hatimaye wanafanikiwa kumuua simba huyo. Baada ya ushindi huo, wanakijiji wanafanya sherehe kubwa ili kujipongeza kwa ushindi huo. Takadini alikuwa na mmoja wao kati ya wapigaji mbira katika sherehe hiyo, lakini baadhi ya watu walikasirishwa na tendo la kumhusisha Takadini ambaye alikuwa ni Sope. Watazamaji na wachezaji siku hiyo walifurahishwa sana na wapigaji mbira wa Takadini na wimbo wake ambao watu wote waliupenda. Baadhi ya wasichana walivutiwa sana na uhodari wa Takadini, akiwepo msichana mmoja aitwaye Shanghai. Shanghai alitokea kuvutiwa sana na Takadini, hivyo alitumia kila mbinu ili mradi awe karibu na Takadini. Siku moja Shanghai aliteka maji mtoni na kumpelekea Sekai nyumbani kwake, na ndipo Sekai akastaajabu kwa tendo lile, lakini Shanghai athibitisha kwamba amejitolea tu, kwani kwake anaona ni si vibaya kumsaidia mtu mkubwa. Hatimaye habari zilienea kijiji kizima kuhusu kitendo cha Shanghai alichofanya. Wazee wa Shanghai walimchukizwa sana. Wazee wa kijiji nao waliweza kujadili hili ili ingawa kwa hawakufikia mwafaka wa tukio hilo. Tendai anatembelea Sekai nyumbani. Tendai anamtembelea Sekai nyumbani kwake na wanajadili juu ya Takadini na Shanghai. Baada ya Shanghai kuzuiliwa kutokwenda tena nyumbani kwa Shanghai, hivyo Shanghai alikuwa mpweke sana na mwenye mawazo juu ya Takadini. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hata kwa Takadini, kwani alijihisi kukosa amani. Shanghai alipendwa sana na kijana aitwaye Namo, lakini Takadini na Namo walikuwa maadui toka utotoni. Ilifanyika tena sherehe hiyo kubwa hapo kijijini maalum kwa kumkumbuka marehemu Mzee Chivero, na Takadini alichaguliwa katika kupiga mbira. Takadini alionyesha umakini wake hasa pale alipoimba wimbo wake mwenyewe na kumtunza Mzee Chivero. Sauti yake ilikuwa nzuri na kila mtu alivutiwa nayo na kusahau kama aliyecheza na kuimba ni Sope. Shanghai naye hakuwa mbali, bali alikuwepo katika sherehe hiyo pia. Hata Namo alikuwepo akifuatilia nyendo za Shanghai na Takadini. Hatimaye Namo aliweka mambo wazi juu ya azma yake ya kumuoa Shanghai, na alimtuma Mnyai au Mshenga akatoe taarifa nyumbani kwa akina Shanghai. Lakini Shanghai hakuvutiwa na Namo, bali alivutiwa na Takadini. Siku moja Namo alikwenda nyumbani kwa kina Takadini na akamtahadharisha achane na Shanghai, vinginevyo atampiga. Kitendo hiki cha kitisho kilimnyima raha Takadini, lakini alipiga moyo konde. Chido naye alikuwa msichana ambaye naye alivutiwa sana na Namo, hivyo Chido na Shanghai alikuwa hawapatani. Swala hili lilimjengea sana hofu Shanghai, kwani hakupenda kuwachangia mume mmoja na Chido. Shanghai alitamani awe na ujasiri kama wa Sekai, ambapo alipingana na wazee wa kijiji na hata Takadini akakua baada ya kuuawa. Akakua badala ya kuuawa. Wakiumizwa na haja ya kuficha hisia zao za kweli.
Ulibaki mwezi mmoja kabla ya ndoa kati ya Namu na Singai. Takadini alitumia muda mwingi kujifariji na mbila yake kwa kumkomoa mpenzi. Kabla ya ndoa, mzee maarufu aitwaye Makaule alifariki dunia, hivyo wanakijiji walihuzunika sana. Siku moja katika kibanda chake, Takadini alisikia mtu akifungua mlango na alipotamaki alimuona Shingai akiingia ndani mle katika usiku wa kiza. Shingai alimkaribia Takadini na akavuta gurza na wakajikuta wanafanya tendo la ndoa. Jua lilipochomoza Shingai hakuonekana kwao, na walipomtafuta walimkuta kwa kina Takadini. Familia ya kina Shingai ilimtenga kuanzia siku ile ile, lakini Sekai hakumfukuza Shingai nyumbani kwake. Wazee wa kijiji walijadili sana Shingai na Takadini, lakini walifika tamati kwa kusubiri kitakachoendelea. Namu aliamua ya mila dhidi ya Msope ingepokelewaje na jamii ya mama yake Takadini pindi watakaporejea? Hivyo ndivyo tunavyomaliza kupitia pitia. Tuone sasa tunaenda kipindi cha uchambuzi. Hapo tuko tunapitia, tuende kipindi cha uchambuzi, ambapo kipengele cha kwanza ambapo tutafanya uchambuzi ni kipengele cha maudhui. Na maudhui yenyewe tutaanza na dhamira. Dhamira kuu katika riwaya hii inaitwa ni ukombozi wa kiutamaduni. Dhamira kuu katika riwaya hii ni ukombozi wa kiutamaduni. Mwandishi anaonekana kusukumwa na tatizo la jamii kukumbatia mila na desturi zilizopitwa na wakati. Katika jamii kuna mila na desturi zimetumika kama chombo cha ukandamizaji. Mila na desturi zimeelezwa kutumika kukandamiza wanawake na watoto katika vipengele vifuatavyo: kuna ndoa, mirathi, uhai, maamuzi, mgawanyo wa kazi, mgawanyo wa mapato au umilikaji wa mali, elimu na utu. Mwandishi kama vile Ibrahimu Hussein katika tamthilia yake ya Kwenye Ukingo wa Thimu, Muhando katika Pambo na kadhalika, wamejadili namna baadhi ya mila na desturi zinavyotumika katika ukandamizaji wa wanawake, watoto na walemavu. Mwandishi wa riwaya hii anaonyesha namna mila na desturi mbaya zinavyotumika kuwakandamiza wanawake na makundi mengine ya wasiojiweza. Mfano wa mila na desturi zilizotishia uhai, haki, maisha ya watoto walemavu kama Takadini, kijana aliyejaliwa akiwa zero ambaye ni jamii yake iliazima kumuua. Siku ya pili baada ya kuzaliwa kwake, katika ukurasa wa 19 mwandishi anasema Sekai alimpenda Mukwati siku zote, amempenda na sasa anamwacha amuliwe na wazee kwa sababu ameshindwa kumpatia aina ya mtoto aliyetaka. Mtoto huyu siye msaada aliyetegemea.
Wanawake baada ya kuzaa mtoto aliyekuwa na ulemavu zeruzeru na kukataa mwanaye asiuawe. Sekai naye kifo kilimkabili kwa mujibu wa mila na desturi za kabila lao. Haya yanaweza kuthibitishwa na maelezo ya Makwati akimtahadharisha Sekai. Alisema, lakini Sekai, kama wataamua mtoto auawe, hata na wewe utauawa kwa sababu ya kupinga sheria za kale. Kauli hii inaonyesha namna mzee alivyotumia mila na desturi katili kutoa hukumu kubwa ambayo Mungu pekee angestahili kuitoa na si mwanadamu yote. Hukumu ya kukatisha maisha ya binadamu ni ya ukatili. Wazee walilazimika kueleza sheria, mila na desturi za kabila lao bila kujali madhara yao. Je, haitupasi sasa kuleta ukombozi wa kiutamaduni kwa kurekebisha baadhi ya mila na desturi zilizopitwa na wakati? Wakati umefika sasa wa jamii kuliona hilo, kuwa tayari kuzifanyia marekebisho baadhi ya mila ambazo zinatuumiza wenyewe kwa gharama yoyote ile. Tunapaswa kutetea haki, uhuru na utu na watu wote dhidi ya mila na desturi zilizokiuka hali, uhuru na utu wa mtu. Mwandishi anasema Sekai alikwisha amua lazima aondoke asubuhi itakayofuata. Sekai alikuwa kutenda jambo kinyume na Makwati wala mila zao, isipokuwa kwa hili kulilia uhai wa mtoto wake. Uamuzi wake ulikamilika kwa usahihi na shwari, sifa ambazo hakujua kuwa alikuwa nazo. Jamii inapaswa kuwa jasiri kama Sekai aliamua kuvunja sheria zilizokuwa zimepitwa na wakati. Mwandishi anaonyesha pia namna mila na desturi zinavyoingilia hata masuala ya ndoa. Mwanamke alinyimwa haki ya kuchagua mtu aliyempenda kuwa mume wake kama inavyoonekana kwa Shingai. Hata hivyo, binti huyu pia alipigania haki ya uhuru wake kwa kumkataa mchumba aliyechaguliwa na wazazi wake katika kutetea uhuru wake wa haki yake. Shingai anasema, huyu ndiye mtu ninayetaka anioe. Hakuna aliyeniuliza kama nampenda. Naam, wewe na baba mlikuwa na hamu ya kuniozesha katika familia ya Umanyanyumbe. Hata matakwa yangu hayakusikilizwa. Sasa nimechagua na kuomba msamaha wako mama. Unaweza kuniua kama ukitaka, lakini katu kwa Namo siendi hata kama ingekuwa nami sasa. Ukurasa wa 108 kusoma kitabu. Je, ni nani analeta mabadiliko kama sio sisi wenyewe? Tunaoathirika na mila hizo mbaya. Shingai anatuonyesha njia kuwa ukombozi wote ule ni lazima tuwe na tayari kujitolea muhanga kama alivyofanya Sekai na Shingai, ambapo walileta mabadiliko katika jamii zao. Tendai anashuhudia hilo kwa kusema, Sekai, wewe na Takadini mmebadilisha mambo mengi kijijini hapa. Kwa sasa sifikiri kwamba kuna mtu yote atakayekuwa na moyo wa kuharibu watoto wachanga, msope au wenye ulemavu. Asante nyingi kwako na Takadini kwa Baba Chivero. Ndiyo urejea huko baada ya muda mrefu hivi, huenda kawapa funzo kama hili pia. Ukurasa wa 126. Kwa ujumla, mwandishi amejaribu kuonesha baadhi ya mila na desturi zenye walakini katika jamii nyingi za Kiafrika, na ameonyesha njia za kuondoka nazo ili kuleta ukombozi. Dhamira ndogo ndogo zingine zilizojitokeza katika riwaya hii, kuna dhamira mbalimbali ambazo zimejenga dhamira kuu. Dhamira ni kama pamoja na mapenzi, ndoa, imani potofu, upendo, ujasiri, umoja na mshikamano, elimu, nafasi ya mwanamke katika jamii. Dhamira hizi zote zimejenga dhamira kuu ambayo ni ukombozi wa kiutamaduni kwa kuonesha sheria, mila na desturi zinavyomgusa dhamira zote hizo. Tukianza na mapenzi, desturi zinavyogusa dhamira zote hizo. Tukianza na mapenzi, mapenzi ni dhamira ambayo imejadiliwa katika riwaya hii ya Takadini. Mwandishi amejaribu kuonesha kuwa katika jamii kuna aina mbili za mapenzi, mapenzi ya dhati na mapenzi yasiyo ya dhati. Mwandishi anaona kuwa mapenzi ya dhati ndiyo humfanya mtu anaheshimu wengine, ajali yake ya utu wa mtu, ajisikie huru na kukwepa kupandikizwa chuki na badala yake kumfanya ahimize ushirikiano, umoja na upendo. Katika riwaya hii ya Takadini tunaona mapenzi ya dhati katika Takadini na mama yake, Takadini na Mzee Chivero, Takadini na Shingai, Sekai na Pindai na Sekai na Mzee Chivero. Mapenzi ya Sekai kwa Takadini yalikuwa ya dhati kwa sababu Sekai alikuwa na radhi kufa ili mradi mwanae Takadini asipate madhara. Sekai alimlinda mwanae wakati wote. Sekai alikabiliana na mumewe katika hali ya kumlinda. Sekai anasema, ni mtoto wangu kwanza niliyemsubiri kwa miaka mingi, siwezi kukubali kumpoteza. La Mataki ni jeshi kwetu hata msituni, lakini asije kunilazimisha nitengane naye. Nitajitoa mhanga kwa ajili yake huyu Takadini. Haya mapenzi ya dhati ya mama na mtoto wake. Mama alijitoa mhanga kumlinda mwanaye katika hali ya hatari. Alijua fika nini kitamkabili mbeleni kwa kumfanya mambo ya kinyume na taratibu za kabila lake. Mapenzi ya dhati yanajitokeza kati ya Takadini na Shingai. Takadini ni kijana mwenye ulemavu wa aina mbili, mguu na ni zeruzeru, hivyo alitengwa na jamii. Katikati ya upweke wake ambao umetokana na ulemavu, alipumzishwa na machungu hayo binti aitwaye Shingai. Shingai alikuwa mpenzi wa dhati kwa Takadini, ingawa wazazi wake walimkataza na kumchagulia mchumba. Shingai alikuwa na msimamo na kueleza wazi hisia zake kwa wazazi wake. Katika hali ya kutetea penzi lake la dhati, Shingai anasema, huyu ndiye mtu ninayemtaka anioe. Hakuna aliyeniuliza kama nampenda Namo. Wewe na baba mlikuwa na hamu ya kuniozesha katika familia ya Mnyanyombe, hata matakwa yangu hayakusikilizwa. Sasa nimechagua na kuomba msamaha wako mama, unaweza kuniua kama ukitaka, lakini katu kwa Namo siendi, hata kama ungekuwa nami sasa. Huo ni ukurasa wa 4, nukuu hiyo. Uamuzi huu unadhihirisha kwa mapenzi ya dhati hayachagui rangi, kabila, mali au vitu vingine. Mbali na kukanwa na wazazi wake, Shingai hakubadili msimamo, alitunga mimba na kuzaa mtoto. Shingai alidhihirisha penzi la dhati kwa Takadini. Mapenzi mengine ya dhati ni kati ya mzee Chivero na Sekai. Wakati kutoroka, Sekai anakutana na mzee Chivero na anamweleza mkasa wote uliompata, na mzee Chivero anamsaidia kwa upendo wa dhati. Mapenzi kati ya mzee Chivero na Takadini vile vile alikuwa ya dhati. Mzee Chivero alimpenda sana Takadini kwa kumfundisha mambo mbalimbali kama vile uwindaji, pamoja jinsi ya kufahamu dawa za mitishamba na matumizi yake mbalimbali. Kila wakati Takadini alipokuwa huzuni alifarijiwa na mzee Chivero. Vile vile mapenzi kati ya Sekai na Pindai yalikuwa ni ya kweli. Pindai alikuwa mke mwenza wa Sekai na alimpenda sana kuliko wake wenzake, ambao kila wakati wakilimsengenya Sekai kwa sababu ya kutopata mtoto, lakini wakati wote Pindai alifariji Sekai kutokana na kusengenywa na watoto wenza. Mapenzi mengine ya kweli ya dhati ni kati ya Sekai na Tendai. Alikuwa mke wa mwisho na mdogo wake wa Mtemi Masasa. Tendai ndiye alikuwa rafiki mkubwa wa Sekai na aliweza kushirikiana katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa upande wa mapenzi ya uongo yasiyo ya dhati, nao Makwati alifuata mila na alitaka Takadini auawe, kwani aliona kuzaliwa kwake ni kama kuleta balaa katika familia yake. Lakini mama yake Sekai alitoroka na mtoto ili asiuawe. Mapenzi ya uongo ni kati ya mzee Makwati na Sekai. Baada ya kujifungua mtoto zeruzeru, mzee Makwati alikasirishwa na kuona mtoto yule alimshutumu mkewe kuwa alitembea na wanaume wengine, hivyo alivunja mila na desturi zao. Sekai aliumizwa sana na tuhuma hizo, maana alijiona hana maana tena mbele ya mumewe na alijihisi ametelekezwa. Mapenzi mengine ya uongo ni kati ya Radilai na Lumizwai Sekai na kwa Sekai. Hawa walikuwa ni wake wenza wa Sekai, waliishi maisha ya kumsengenya Sekai kila wakati. Tukija katika dhamira ndogo ndogo nyingine ambazo zinaunda dhamira kuu ni ndoa. Ndoa ni makubaliano kati ya watu wawili wapendanao ambao wameamua kuishi kama mume na mke. Maamuzi ya juu ya nani awe mume au mke ni juu ya wale wapendanao. Mila na desturi zimeingilia ndoa za watu katika jamii. Madhara yake yamekuwa makubwa, ndoa zimevunjika na hata kukosekana kwa amani. Katika riwaya hii Shingai alilazimishwa kuolewa na Namo. Kitendo hiki hakikumfurahisha Shingai. Alisema, ama sio kama ninamchukia Namo, la hasha, isipokuwa sidhani kama nitakuwa furaha kuishi naye. Ukurasa wa 110. Ingawa mila na desturi zilibana watoto wa kike Kuwa na uhuru, lakini kweli ni kwamba mila hizo husababisha ndoa nyingi kutokuwa na furaha. Sing'ae anasisitiza, sikumwambia kufanya hivyo na simtaki. Nataka waniache peke yangu ili niamue mwenyewe. Pia mwandishi wa riwaya hii amegusa suala la ndoa za mitaala. Mwandishi ameonyesha kuwa ndoa za mitaala ni desturi ambayo jamii inapaswa kuachana nayo. Mwandishi ameonyesha maana ndoa za mitaala inayochangia kuleta mafanikio, mifarakano katika familia. Mfano mzuri ni namna wake zake Makwati walivyokuwa wakiishi kwa kusengenyana na uadui mkubwa ulizuka miongoni mwao. Haya yalijitokeza katika ukurasa wa kwanza hadi wa 20, ukurasa wa 3. Kwa mfano ukurasa wa 3 anasema Pindai anasema si ajabu wale wawili wanahofu utapata mtoto wa kiume. Wanaamini kuwa Makwati atahamishia mapenzi na uangalizi kwa mtoto huyo. Pia mume wetu atazidisha mapenzi kwako. Aidha wanaimani kwamba umempa dawa Makwati ili akupende wewe zaidi ya wengine. Makwati alikuwa na wake wanne ambao walioishi katika maisha ya uhasama sana. Walikuwa na kusingiziana mambo mabaya kama uchawi. Kimsingi penzi haligawanyiki. Wanajamii wanapaswa kuachana na mila hiyo mbaya ya kuishi katika ndoa inayohusisha mke zaidi ya mmoja. Dhana potofu za mila nyingine. Katika jamii imekuwa na hali ya watu kuamini vitu ambavyo havina msingi. Watu wamekuwa wakiwatelekeza walemavu na wa viungo vya mwili, zeruzeru na hata mapacha, kwa kuamini kuwa miungu yao isingefurahi kuwaona watoto hao wenye ulemavu katika jamii. Mwandishi wa riwaya hii hakufumbia macho tatizo hili, amelizungumzia kwa kina na kuonesha njia kubwa na kuonyesha kuwa njia kuwa mambo ambayo walidhani kuwa yamewezekana. Ziki ni mfano wa watu ambao wamekuwa na dhana potofu maishani mwao. Sekai na Takadini wanakaribishwa katika kijiji cha watu wa Masasa. Ziki alipinga kuwepo kwao hapo, anasema sote tunajua mila za mababu zetu katika kila koo na kijiji. Watoto kama huyu lazima wawe wenyewe mwenye ulemavu, lazima wawe na hata pacha mmoja lazima wawe. Hii ni kauli ya Ziki ambaye alirejea mila na desturi potofu kuhalalisha dhana potofu zilizonazo dhidi ya walemavu. Huyu ni mtoto ambaye ana dhana potofu. Wapo wengi sana katika riwaya hii. Wapo mzee wengine kama Ponguzele ambao katika ukurasa wa 65 alisisitiza mtoto lazima wawe. Pia kama mzee Manyombe ni mmoja wa watu wenye imani potofu juu ya watu walemavu. Kuna dhana potofu pia kuhusu jinsi ya mtoto. Wazazi wengine wamekuwa na upendeleo zaidi kwa watoto wao wa kiume kama ilivyo kwa Makwati na wake zake. Sekai anapopata ujauzito anatamani mumewe kuwa huenda ujauzito alionao ni mtoto wa kike. Makwati aling'aka akasema, nasemaje wewe mwanamke? Hapa tayari tuna idadi kubwa ya wanawake. Mimi nanyong'onyea kwa kuomba mtoto wa kiume. Kila mtoto anayezaliwa ana haki ya kupendwa bila kujali jinsia yake. Dhana potofu katika ni tatizo linalopaswa kuondolewa kwa kutoa elimu sahihi katika jamii ili kuepuka matatizo yasitokee kama mzee Chivero na Mtemi Masasa walivyofanya kwa watu mtu wao. Nafasi ya mwanamke katika jamii na jinsia. Jinsia ni majukumu ya kijamii ambayo hupewa wanaume au wanawake kwa kuangalia mahusiano ya mtu mume na mtu mke. Ni wajibu wa mume na mke katika jamii. Katika jamii nyingi Kiafrika zimekuwa na matatizo ya jinsia kama vile kuozesha kuwa watoto katika umri mdogo, kulazimishwa kuolewa au bila ridhaa. Maamuzi yote yanahusu jamii na familia yanafanywa na wanaume wote. Watoto wa kike wamekuwa hawapewi thamani sawa na watoto wa kiume, na swala zima la malezi amekuwa akiachiwa mama peke yake. Katika riwaya hii mwandishi ameonyesha matatizo ya kijinsia kama mfano Tendai alilazimishwa kuolewa na Mtemi Masasa na alikuwa na umri mdogo. Serikali ilipomuuliza Tendai kama alimpenda mzee Masasa, Tendai alijibu ni heshima kuwa mke wa mtemi mwenye nguvu kama Masasa, lakini namchukulia kama baba yangu kuliko mume wangu.
Kauli hii inathibitisha kuwa Tendai hakufurahi kuolewa na mume mwenye umri mkubwa sawa na baba yake. Hii ni kasoro kubwa hasa katika swala zima la ndoa. Tendai anaendelea kusema, wake wenzangu ni kama mama zangu, siku zote wananitazama mimi, wananikaripia na mabinti zao ambao ni umri wangu hunicheka kwa dharau kila wanitazamapo. Mahusiano ya kijinsia katika jamii yamekuwa katika hali ya kukandamiza zaidi mwanamke na kumpendelea mwanaume. Katika riwaya hii mwandishi ametuonyesha tatizo jingine la kijinsia kuwa ndoa za mitala. Katika swala zima la ndoa za mitala tunaona mwanamume amepewa fursa ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Fursa hiyo haionekani kwa mwanamke. Sababu kubwa inaonekana kuwa mwanamke ni kama chombo cha starehe. Kwa mfano, Makwati alikuwa na wake wanne, Mtemi Masasa alikuwa na wake wengi. Pia hapa mwanaume ndiye mwenye nguvu zaidi. Kuhusu nafasi ya mwanamke, mwandishi amemuonyesha kuwa mwanamke kama mzazi wa mlezi wa watoto wa familia ya ujumla. Kwa mfano, Sekai ni mama mzazi wa Takadini, alimlea na kumlinda wakati wote mpaka alipopata mke. Alipopata mke Takadini ambaye ni Shingai. Tukija katika dhamira nyingine ndogo ndogo ni umoja na mshikamano. Umoja ni ile hali ya kuwa pamoja, ushirikiano ni mshikamano ni ile hali ya watu kuwa na msimamo na ushirikiano wa karibu katika kutimiza azima fulani. Mwandishi wa riwaya hii ameonyesha mbinu mojawapo katika kupambana na mila na desturi potofu kwa jamii kuwa na umoja wa mshikamano. Umoja wa mshikamano ni silaha katika mapambano haya. Mshikamano mzuri alionyesha Mzee Chivero Tendai Mtemi Masasa alisaidia kumlinda Takadini dhidi ya wanyapaa na hatari ya kupoteza maisha. Umoja wa mshikamano uliendelea kukua zaidi pale Shingai alipoamua naye kuonesha msimamo kwa kukataa kufuatilia mila na desturi zilizowabagua walemavu, kuwalazimisha wanawake kuolewa kwa nguvu na hivyo kuamua kuolewa na Takadini. Mwandishi ameonyesha ujasiri kama mbinu muhimu katika ukombozi wa kiutamaduni. Pengine ujasiri sio mbinu inayotumika katika ukombozi wa kiutamaduni tu, bali ni mbinu ambayo imetumika katika aina zote za ukombozi. Mathalan, katika riwaya hii tunakutana na Sekai, mwanamke anayeamua kupambana na mila na desturi ambazo zinawakandamiza wanawake. Baada ya kumzaa Takadini, aliamua kumtorosha mwanawe ili asiuawe. Alimkabili mumewe kuwa alitaka kumuona wanawe alikuwa hai na hata anapokuwa uhamishoni. Shingai ni mwanamke mwingine ambaye alionyesha ujasiri mkubwa katika harakati za kujikomboa katika makucha ya mila na desturi zilizokuwa zikiwakandamiza wanawake na watoto wa Shingai. Aliamua kuolewa na Takadini na kupuuza uchaguzi wa wazazi wake kwa kuwa aolewe kwamba na Namo. Kwa ujasiri kabisa Shingai anasema, huu ndiyo mtu ninayetaka nioe, hakuna aliyeniuliza kama ninampenda Namo. Wewe na baba mlikuwa na hamu ya kuniozesha katika familia ya Mwanyombe, hata matakwa yangu hayakusikilizwa. Sasa nimechagua. Shingai aliendelea na namna ujasiri wake huo hata baada ya baba yake kutoa kauli Kumkana kuwa mwanaye kwa sababu ya kuolewa na Sope. Ujasiri ni nguzo muhimu sana katika mapambano dhidi ya mila na desturi potofu katika jamii. Lazima tuondoe hofu na woga ili tubadili hali ya kukandamiza na uonevu ndani ya jamii kwa kuonesha vidole, kunyoshea vidole mila mbaya. Kwa ujumla, malezi ya mtoto ni jukumu la wazazi wote. Nyingine za mila ni malezi ya watoto. Malezi ni makuzi ya watoto, ni njia watumiao watoto katika ukuzaji wa mtoto wa kutarajiwa kufuata tabia na mwenendo unaostahili. Malezi ya watoto yanapaswa kusimamiwa na wazazi wote wawili. Baba na mama wanapaswa kushirikiana kwa pamoja katika kuleta mtoto wote ili mtoto wao awe na tabia njema. Mila na desturi katika jamii zinazofuata mfumo dume zinakuwa zikiachwa wanawake peke yao kuwa ndio walezi na watoto wao katika ndio wanaowajibika na malezi ya mtoto kwa wanaume zao. Mfano mzuri tunaweza kupata katika riwaya hii ya Takadini. Malezi aliyopata Shingai ni mama, bibi na shangazi. Baba yake Shingai mzee Naliswa anamwajibisha mkewe kwa kumpiga kwa sababu ya Shingai. Anaonekana kutofuata mila na desturi. Katika ukurasa wa 119 mzee Naliswa anasema, umefanya nini sasa wewe mwanamke? Tangu mwanao alipopeleka maji kwa Sekai aliyefuatilia kujua anachokifanya. Uliona dalili kwa nini hukutafuta dawa? Mwandishi anasema kuwa Naliswa alimpiga mkewe kichwani na usoni mara kadhaa, lakini mkewe hakuweza kujibu. Kitendo hiki kinadhihirisha walakini kwa baadhi ya mila na desturi kuhusu swala zima la malezi katika jamii. Hivi ndivyo bibi yako na tete wako walivyokufundisha. Ukurasa wa 118. Mama huyu naye anaona malezi ya mtoto yako mikononi mwa mwanamke na si jukumu la wazazi wote. Mume wangu unasemaje? Kama mtoto wetu ni Sope, nitahuzunika sana, lakini nina uhakika atampata na kumpenda kama nilivyokupenda wewe. Acha kuwa na shaka, mimi na ninaelewa atakuwa kama watoto wengine. Njoo mume wangu tulale sasa. Mapenzi ya dhati ni muhimu sana katika ukombozi wote wa ule katika jamii. Ukombozi wa kiutamaduni unawezekana kama kweli watu watakuwa mapenzi wa dhati. Hizo ni baadhi ya dhamira zote tulizoziona. Tukija katika upande wa ujumbe, mwandishi wa riwaya hii anatoa ujumbe ufuatao kwa jamii. Wa kwanza, walemavu wana haki ya kuishi sawa na watu wasiokuwa na ulemavu. Malezi ya mtoto yanapaswa kuwa kusimamiwa na wazazi wote wawili ili kujenga jamii inayoheshimika. Ndoa ni maamuzi ya wawili wapendanao na hawapaswi kuingiliwa na mtu yeyote. Ujasiri, umoja na mshikamano ni mbinu muhimu sana katika ukombozi wa kiutamaduni. Jamii inapaswa kuachana na mila na desturi potofu ili kuondoa ukandamizaji na unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu. Mtazamo wa mwandishi. Mwandishi wa riwaya Takadini anaonekana kuwa na mtazamo wa kiakinifu. Mwandishi anachukulia matatizo yanayotokana na mila na desturi kuwa yaweza kutatuliwa na watu wenyewe kwa kuchukua hatua za makusudi kabisa katika kujikomboa ili kiutamaduni, kama anavyofanya Sekai, Shingai, Masasa na Mzee Chivero. Mwandishi ameweza kuonyesha wazi matatizo hayo ya kiutamaduni kuwa ukandamizaji wa kijinsia, uonevu kwa walemavu na kadhalika. Mwandishi pia ameonyesha njia za kujikomboa kiutamaduni kuwa ni umoja wa mshikamano, elimu na ujasiri. Kwa ujumla, mwandishi ameonyesha matatizo yote ya kiutamaduni na kuweza kuonyesha masuluhisho ya matatizo haya. Hivyo mwandishi ana mtazamo wa kiakinifu. Msimamo wa mwandishi. Mwandishi ana msimamo wa kimapinduzi, kwani ameeleza udhaifu wa baadhi ya mila na desturi zetu. Mwandishi ameonyesha madhara ya kuendelea kukumbatia mila hizo na kuonyesha hoja ya kufanaa mabadiliko baadhi ya mila hizo ili kuleta uhuru, haki, swala la utamaduni na watu wote. Tuje tuone falsafa ya mwandishi. Mwandishi anaelekea kuamini kuwa binadamu wote ni sawa hata kama kuna tofauti za kimaumbile Kila binadamu ana haki ya kuishi kwa ujumla. Mwandishi ni muumini wa haki za usawa. Migogoro. Katika riwaya hii kumejitokeza migogoro mingi ambayo imetokana na mgogoro wa kiutamaduni. Mgogoro wa kwanza, mgogoro wa kiutamaduni ni kati ya Makwati na Sekai. Mgogoro huu ulizuka mara baada ya Sekai kuzaa mtoto ambaye ni Sope. Kutokana na mila na desturi, mtoto wa ulemavu wote walipaswa kuuawa, hivyo Takadini alipaswa kuuawa siku ile ile aliyozaliwa. Swala la kuuawa kwa Takadini halikufanikiwa Sekai, na hivyo kulipinga kwa nguvu zote. Mgogoro wa pili ni kati ya Singai na wazazi wake. Wazazi wa Singai walimchagulia mume wa kumuoa Singai. Kijana aliyependekezwa aliitwa Namo. Jambo hili halikumfurahisha Singai, hivyo alikataa kuolewa na Namo na hivyo kufanya wazazi wake kukasirishwa sana kiasi cha kumweleza kuwa asiwatambue kama ni wazazi wake. Suluhisho la mgogoro huu ni kwamba Singai aliamua kutoroka na kwenda kwa Takadini, kijana aliyempenda sana, na kuolewa na Takadini. Mgogoro mwingine ni wa kinafsi ambao unajitokeza kwa Tendai. Tendai aliozwa na kwa mzee Masasa ambaye alikuwa na umri wa baba yake na wakewenza walikuwa umri wa mama yake, na mabinti wa Mtemi Masasa walikuwa umri sawa na Tendai. Tendai alishindwa kumuita mume wake au baba yake, alishindwa waite watu wake wenza au mama zake. Hakuwa na amani moyoni, alikuwa katika hali ya upweke mno. Suluhisho la mgogoro huu ni kumtafuta rafiki ambaye ni Sekai ili wasaidiane mambo mbalimbali. Mgogoro wa nne ni mgogoro wa kijamii. Mgogoro huu hutokea kati ya Singai na Chido. Mgogoro huu ulimhusisha Namo, kwani Chido alidhani Singai ataolewa na Namo na kumfanya wawe mke mwenza. Mgogoro ulifanya wanawake hawa wawili watupiane maneno au vijembe. Mgogoro huu ulisuluhishwa kwa Singai kueleza msimamo wake wa kutokumtaka Namo na awe mume wake. Pia Singai alipoolewa na kuzaa na Takadini ilisaidia kupunguza uhasama huu. Mgogoro mwingine ni wa kijamii. Huu ni mgogoro wa tano ambao unahusisha Takadini na Namo. Namo alikuwa ni mgomvi, mbaguzi, jambo ambalo lilifanya kwa Takadini uhasama zaidi uliongezeka pale Singai alipoonyesha mapenzi kwa Takadini na kumtaka Namo. Hakuwa na suluhisho na katika mgogoro huu. Tumemaliza kipengele cha maudhui, sasa tuingie kipengele kingine cha fani, ambapo tunaona muundo katika riwaya hii ya Takadini. Mwandishi ametumia muundo wa msago, yaani moja kwa moja. Visa na matukio katika riwaya hii vilipangwa kwa mfululizo wa moja kwa moja, na kazi nzima ina jumla ya sura 13. Kwa ujumla muundo wa riwaya hii ni wa moja kwa moja, kwani mwandishi ametuonesha namna Sekai alivyopata mimba akazaa mtoto wake wa kiume ambaye ni Sope, kisha akatoroka kwenda kuishi uhamishoni. Maisha ya Sekai uhamishoni, Takadini na kupata mke aitwaye Singai, na mwisho tunaona kijijini kwao. Mtindo. Mwandishi ametumia mtindo wa msimulizi katika riwaya yake. Sehemu kubwa mwandishi amehadithia mwenyewe kuhusu maisha ya Sekai na Takadini. Vile vile kuna matumizi ya dialojia katika sehemu chache. Mwandishi ametumia dialojia kuonesha uhalisi wa kauli za wahusika wake. Mfano, dialojia ametumia katika ukurasa wa kwanza. Je, na yule mbuzi wako uliopewa na baba Makwati amekupatia watoto wangapi? Tangu nimpate ni miaka 2 tu na tayari ana watoto wawili, bado anatarajia wengine. Haya ni majibizano kati ya Dira na Rumbidzai. Nafasi zote zimetumika nafasi tatu, moja ndiyo imetawala katika sehemu kubwa ya wilaya. Kwa mfano, nafasi ya kwanza ndiyo Pindayi anaogopa. Nafasi ya pili unasemaje wewe mwanamke? Nafasi ya tatu Sekai alipofumbua macho yake. Tukija kwenye matumizi ya lugha, lugha iliyotumika inaeleweka kwa wasomaji wengi. Mwandishi ametumia tamathali za semi, misemo na mbinu nyingine za kisanaa. Misemo, kuna misemo ametumia, kuna misemo mfano, lakini mbwa huyu amepoteza meno yote yake yote.
Tamathali za semi. Kabla hatujaingia kwenye tamathali za semi, tumalizie kwanza misemo. Kuna misemo kama pokea upewacho, maisha ni matamu, kanga hawezi kutua juu ya bua la mtama, mume ni kiungo kwa mwanamke. Hiyo ni misemo. Tuje sehemu nyingine ambayo ni tamathali za semi. Tamathali za semi, kwanza tumeona kuna tashbihi. Mwandishi ameweza kulinganisha vitu kwa kutumia viunganishi kama vile, kama mfano wasawa na kadhalika. Mfano, giza jepesi tu lilibaki ukutani kama mgeni aliyekaribishwa asiyetaka kuondoka. Muda huenda polepole sana mithili ya mwendo wa kokono. Mwanzo maumivu hayo yalitulizana sawa na maumivu ya sentensi ndefu. Kuna tashihisi ametumia, kwa mfano ndege mbalimbali wakiimba kukaribisha siku mpya, ubongo wake uliotiririka. Pia katika ukurasa wa 107 Manyombe anasema njoo mpendwa Chivero, umezurura mlimani na msituni kwa muda mrefu, tusamehe kwa kukuacha mbali, njoo rejea nyumbani kunywa pombe hii. Wahusika wote wawili Sekai na Manyombe walizungumza na watu ambao hawaonekani. Mbinu hii ndio tunaoita litifaa. Pia kuna tafsida ambazo tumeona kuna akamshambulia hata sehemu zake za siri. Tafsida hizi akajivuta karibu zaidi naye chini ya gurza. Hawakuzungumza, wakafanya kile ambacho kilitokea kwa asili ya maumbile. Wakakata kiu ya hisia zilizowavuta pamoja miezi mingi. Walifanya tena tendo la ndoa. Hizo ni baadhi ya tafsida, maneno ambayo yametumika kuficha ile lugha kamili. Mbinu nyingine za kisanaa ni takriri. Kwa mfano wewe ni sope sope sope, najua najua. Kuna midokezo tena, kwa mfano ukurasa wa 75, siku moja sijui lini doti doti, lakini hivi. Ukurasa wa 125, sukuma mara moja tena. Umeshaona. Kuna tashtiti, mfano huenda atakuwa wa kike, Sekai alisema bila dhamira kubwa. Unasemaje wewe mwanamke? Makwati aliongea kwa sauti kali. Hizo ni tashtiti. Tuje kipengele cha mwisho cha wahusika. Wahusika kuna Takadini, Sekai, Makwati, Chivero, Mtemi Masasa, Chingai, Tendai, Adalai, Rubitizai, Manyombe, Makalu, Chimbili, Makaule. Wahusika wengine ni Namo, Maishangai, Pindai, Ambuya, Tungai, Ambupa, Shungu, Pendezesai, Mtezo, Zivedi, Tumfanyeni, Zingatai, Shido, Ambuya, Leka, Mtemi, Chimzeveli. Mandhari. Riwaya hii ya Takadini imetumika vijijini katika nchi za Zimbabwe katika karne ya 19. Katika masimulizi haya ya riwaya, mandhari yake inaweza kugusa vijiji vya nchi nyingi za Kiafrika ambazo zipo katika dunia ya tatu, nchi zilizoendelea. Jina la kitabu ni Takadini, ni jina ambalo limetokana na jina la mhusika mkuu anayeitwa Takadini. Jina hili pia Alilopewa na maana yake liliitwa Sekai. Jina la Takadini lina maana ya sisi tumefanya nini. Jina la kitabu linasadifu yaliyomo katika kitabu hiki, kwani kwa kiasi fulani jina hili linajumuisha mambo yaliyotokea wakati wa uzazi wa mtoto Takadini, matatizo yote yaliyokumbana nayo yanayotokana na mila na desturi zinazobagua watoto na wazazi wa watoto hao. Kwa ujumla, jina la kitabu linasadifu yaliyomo ndani ya kitabu. Kwa kuangalia maisha ya mhusika mkuu, matatizo anayoyapata yanamfanya mhanga yote wa mila ambayo aulize swali hili muhimu la sisi tumefanya nini, na maana ya swali hilo ndilo linatupatia jina la Takadini. Mwandishi amefaulu kwa kuweza kuonesha matatizo wanaopata watu wenye ulemavu. Mwandishi pia ameweza kuainisha tatizo kubwa linalochangia ulemavu kutokubalika ndani ya jamii kuwa ni mila na desturi ambazo zinapandikiza dhana potofu kuhusu ulemavu. Mwandishi pia hakuishia kubainisha matatizo tu, pia ametoa masuluhisho ya matatizo hayo kuwa ni elimu, ujasiri kuachana na mila na desturi zilizopitwa na wakati. Pia mwandishi ameshindwa kufaulu kimaudhui. Mwandishi ameshindwa kuhusisha walemavu wengine katika kilio cha Takadini, yaani tumefanya nini? Mwandishi ameonyesha zeruzeru tu, angeweza kuonyesha matatizo ya mila na desturi wanaoathiriwa walemavu na wengine. Kifani, mwandishi ametumia idadi ya wahusika bila sehemu ya msingi. Idadi kubwa ya wahusika inatakiwa kuwa kielelezo cha upana wa maudhui yaliyomo ndani ya kitabu. Mwandishi pia ameshindwa kuonyesha wanakijiji na watu wa kijiji cha asili cha Sekai walipokeaje hali ya Takadini kwa kuoa mtu ambaye si mlemavu na kuweza kuzaa mtoto ambaye hakuwa na ulemavu, ili iwe funzo kwa jamii zote kutoka kijiji kile na kijiji hiki. Huu ndio mwisho wa uchambuzi wa riwaya hii ya Takadini. Mimi jina langu naitwa Jebison Paul. Jebison Paulo ndio jina langu naitwa. Nakusihi kama tulikuwa pamoja wote kutoka mwanzo, naomba usiache kucomment kitu chochote. Comment kitu chochote kile.